Yes, mambo ni vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa, ubuheri wa afya. Sisi wajibu wetu ni kukuletea zile story ambazo yes zinazidi kufanya vizuri sana na kupasua vichwa vya watu na kuacha watu hai sana. Sisi wajibu wetu ni kukuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri. So katika siku hii ya leo, yes, story ambayo tunaenda kusogezea katika siku hii ya leo ni ya kuhusiana na mwanadada ambaye alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara, na sio mwingine tena ni Rujaina. Yes, aliyekuwa mke wa Haji Manara Rujaina hataki kabisa kusikia swala la ndoa mwaka huu 2024, inabidi labda mwaka 2027 au 2025 ikiwa amepata pesa. Rujaina amedai kwamba kwa sasa hivi hataki kusikia kabisa masuala ya mahusiano, hataki kusikia kabisa masuala ya ndoa, masuala ya kuolewa, hataki kuyasikia kabisa na ya mind, hataki kuyasikia kabisa. Lakini mpaka sasa hivi amesema kwamba anahitaji kuingia katika ndoa akiwa ana pesa. Kwa muda huu yeye ambacho anakifanya anazitafuta pesa, anazisaka kwanza pesa, kwa sababu mapenzi siku zote huwa hayawi mazuri kama huna pesa. Ili uweze kuenjoy maisha katika mapenzi, basi inabidi uwe na pesa, lakini kama huna pesa kwenye mapenzi, yes, mapenzi yanakuwa ni machungu, yani hayawi mazuri. Basi hata kama utakuwa na bibi wako nini, mtakuwa mnagombana gombana tu kwa sababu hamna pesa, mtakuwa mnakosana kwa vitu vidogo vidogo. So uamuzi ambao Rujaina yeye ameweza kuamua kufanya ndo ni kuachana kabisa na masuala ya mahusiano kabisa, lakini mpaka pale atakapopata pesa, yeye amedai hivyo. Na uamuzi huu yeye ambaye ameweza kufanya pia anaona yupo sahihi kabisa, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba mapenzi bila pesa huwa hayanogi, ni maumivu tu, yani maumivu tu. Unaweza kuwa na mwanaume alafu akawa na kutumia tu, alafu mwisho wa siku mdada, mwisho wa siku ukaja ukaachika hivyo, alafu ukaanza kuhangaika tena mtaani, na wakati huo una kazi yote ambayo inaweza kuingizia kipato. So kiufupi kwamba Rujaina ameona mbele kabisa mpaka kufikia kufanya uamuzi huu, ameona mbele inawezekana kwa sababu sometimes kuna wanaume wengine wanaweza kumpata mwanadada alafu dada mwenyewe akamkuta labda ni mtulivu, ni mstaarabu, alafu mwanaume akaamua tu kumtumia tu, anamtumia tu kwa kuridhisha mwili wake, alafu baada ya hapo anakuja anaachana naye, anamtimua. Mwisho wa siku unamkuta mdada anahangaika hangaika mtaani, hana kazi, hana kazi, alikuwa anamtegemea mwanaume, alafu mwanaume ndio hivyo kamwacha, anaanza kuhangaika. So uamuzi ambao ameufanya Rujaina yupo sahihi kabisa, ni kwamba anahitaji kwanza apate pesa kwa mwaka huu 2024, hataki kabisa kusikia masuala ya mapenzi, lakini anahitaji kwanza apate pesa, anatafuta pesa, na akishapata pesa basi hapo anaweza kaingia katika mahusiano. Yupo sahihi kabisa. Unajua yani mwanaume na mwanamke mkiwa katika mahusiano alafu wote mkawa mnaingiza kipato, mwanaume anaingiza pesa alafu mwanaume pia anaingiza pesa, yes, mke na bwana wote mkawa mnaingiza pesa, basi hapo maendeleo yanakuwa ni mazuri katika familia, kwa sababu wote mnakuwa mnachangia, mnasaidizana katika majukumu ya hapa na pale. Siku mwanaume amekwama, basi mwanamke atamsaidia mwanaume. Siku mwanamke amekwama, basi mwanaume atamsaidia. Hayo ndio yanakuwa maisha fulani hivi katika mahusiano ambayo yanakuwa yanaleta maendeleo sana katika maisha. So uamuzi huo uko poa kabisa, lakini pia ni funzo hasa hata kwa wadada wengine kabisa ambao wanahitaji kuingia katika ndoa au wengine ambao wapo katika ndoa tayari. Hili ni funzo, wajifunze sana kutoka kwa Rujaina kwa uamuzi huu ambao ameweza kufanya, yupo sahihi kabisa. Unajua ukiingia katika ndoa alafu una mishe zako, una michongo yako ambayo inakuingizia pesa, kwako inakuwa ni fursa fulani hivi inakusaidia hata siku ikitokea umegombana na mume wako, amekutimua, amekuacha, hataki tena mahusiano wewe na yeye, kwako inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu utakuwa na sehemu ya kuingiza kipato cha pesa. Kwa hiyo kwako inaweza isikuumiza kabisa, utaendelea kuingiza pesa kama kawaida kabisa. Kwa hiyo majukumu na shida utakuwa umezipunguza. So uamuzi ambao Rujaina ameamua kufanya yupo sahihi kabisa kwake, kwamba atafute pesa, akishapata pesa basi anaweza kaingia katika mahusiano. Yupo sahihi kabisa. Mapenzi inabidi wote kusaidizana, mume na mwanaume wote muingize kipato cha pesa, basi maisha ili yaweze kwenda. Tunaona hapo kipindi cha nyuma Rujaina wakati ana date na Haji Manara, walikuwa wakipostiana kila mahali, yani kila time wanapostiana mahali fulani fulani, wako sehemu fulani, wapo sehemu fulani. Lakini tu ni baada ya mahusiano yao kuvunjika tu, mpaka sasa hivi ndio hivyo, hakuna anayemtafuta mwenzie. Hatujui kama sasa hivi watakuwa wanatafutana. Inawezekana kabisa watafutana na hivyo ameshafunguka kwamba hataki kabisa kusikia swala la mahusiano, basi watakuwa watafutani kabisa. Yeye sasa hivi anachostruggle tu ukitafuta ni pesa tu. Akishapata pesa basi hapa anaweza kaingia katika mahusiano ili aendelee kuenjoy mapenzi akiwa na pesa zake. Lakini kwa muda huu na mwaka huu 2024, amedai kabisa hataki kusikia kabisa swala la mahusiano, yeye hataki kabisa, bye bye. Yeye anachokitaka ni pesa tu. Akishapata pesa basi hapo ataweza kuingia katika mahusiano ili aweze kuenjoy mapenzi akiwa na pesa. Rujaina aliyekuwa mpenzi wa Haji Manara amefunguka hayo katika siku hii ya leo 2024, hataki kusikia kabisa swala la mapenzi. Yes, nikukumbushe tu kwamba Yes, kama unadhani, yes, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Unadhani kwa uamuzi huu ambao ameweza kufanya Rushaynah, unadhani yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia na tutakujibu. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kiburudani kabisa uweze kuenjoy. Yes, langu jina naitwa Official Star na hii ni Sam Media Online TV.